Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mgumu ambao unatarajiwa kutimua vumbi siku ya leo ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka inayofahamika kwa jina la AS Vita Club kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo mchezo huo tunaona utachezeka katika jiji la Kinshasa, ambapo utakuwa mchezo wa kwanza wa Simba Sports Club katika kundi A. Baada ya hapo, mchezo unaofuatia ni dhidi ya Al Hilal ya nchini Misri. Lakini fahamu kwamba kikosi cha Simba Sports Club tumeweza kushuhudia kiliweza kutua katika nchi ya Kongo kikiweza kufanya mazoezi takriban siku 2 kwa ajili ya kujiweka sawa. E bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unaamini kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitaweza kuibuka na ushindi siku ya leo, basi gonga like hapo chini, kisha tuambie kwa upande wako siku ya leo Simba wataibuka na ushindi wa goli ngapi? Lakini fahamu siku ya leo tutakwenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club ambacho kikosi hiko kitakuwa tishio, kikosi ambacho kitaleta ushindi kwa Simba Sports Club. Ukiangalia Simba kwa sasa wanatabiriwa kufanya mambo makubwa katika klabu bingwa barani Afrika. Kama kawaida, basi golini atasimama golikipa mwenye uwezo mkubwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi anayefahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande mwingine fullback namba 2 siku ya leo, mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club Didier Gomes Da Rosa anaamua kumchezesha fullback kitasa wa klabu ya soka Simba ambaye ni Shomari Kapombe, huku namba 3 siku ya leo akicheza team captain Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Lakini namba 4 siku ya leo atacheza Joash Onyango kitasa kutokea katika nchi ya Kenya. Namba 5 atamalizia Pascal Serge Wawa. Namba 6 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Tumeona mwalimu tokea atue katika kikosi cha Simba Sports Club, basi ameweza kumwamini Tadeo Lwanga, na siku ya leo namba 8 atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Nyoni. Siku ya leo tutashuhudia Simba wakitumia viungo wawili wa kabaji ambao ni Erasto Nyoni pamoja na Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande mwingine katika eneo la Erasto Nyoni watu wengi walitarajia kumuona mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude, lakini mwalimu wa kikosi cha Simba Sports Club ameweza kuthibitisha mchezaji huyo hayuko fiti kuweza kucheza mchezo wa leo kwa sababu bado ana recover taratibu tokea akae nje ya uwanja. Na tunaona mwalimu ameweza kumsifia mchezaji anayefahamika kwa jina la Erasto Nyoni, ameweza kuonyesha kiwango kizuri, angetaka ampange katika mechi ya Azam, lakini aliona na umuhimu katika mechi ya leo dhidi ya AS Vita. Huku namba 8 siku ya leo tumeona atacheza Erasto Nyoni, na namba 9 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika Meddie Kagere MK14, moja kati ya wachezaji ambao tunaona wanafanya vizuri wakiwa na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na namba 10 siku ya leo atacheza mchezaji anayefahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwalia, the magician midfielder, left to left, box to box, head to head midfielder. Siku ya leo Larry Kamucha Chabwalia ndani ya dimba atacheza namba 10, na namba 7 siku ya leo atacheza Luis Jose Miquissone Konde Boy, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango safi chini ya mwalimu Didier Gomes Da Rosa. Na namba 11 siku ya leo atamalizia mwamba wa Lusaka, team captain msaidizi Clatous Chota Chama Triple C, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri siku ya leo, na leo atacheza namba 11. Na mchezo wa mwisho wa Simba dhidi ya AS Vita, Clatous Chota Chama ndiye aliyekuwa mchezaji wa mwisho kushinda bao, aliweza kupachika bao hilo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Simba ikiibuka na ushindi wa goli 2-0. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club, ambapo siku ya leo mwalimu Didier Gomes Da Rosa atatumia mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo huu utakuwa ni wa kudefense sana kwa sababu mwalimu atatumia viungo wawili wa kabaji wakisaidiana na Larry Kamucha Chabwalia ambaye atakuwa kabi sana, na tutaona kazi ya Bwalya siku ya leo itarahisishwa kwa sababu hatokaba sana, atakuwa na kazi ya kupushi mipira mbele, na tutaona siku ya leo Chama atang'aa sana kwa mfumo huu kwa sababu viungo wawili tayari wapo, na ukijumlisha mabeki wanne wa kukaba, basi nyuma ukuta utakuwa imara kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini fahamu kwamba Simba ana historia mbaya katika mechi za Kikongo. Mara ya mwisho kucheza Simba aliweza kufungwa goli 4 dhidi ya TP Mazembe ikiwa ni robo fainali 2019 ya klabu bingwa barani Afrika, na Simba Tokea acheze michezo ya Kongo ameweza kucheza michezo mitano na hajawahi kushinda mchezo hata mmoja, na michezo yote amefungwa juu ya goli 3. Sasa swali linakuja, je, leo Simba Sports Club wataweza kushinda kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Kongo na wataweza kuvunja miiko ile ya kufungwa goli 3 plus? Tuambie katika session ya maoni kutokana na kikosi cha Simba Sports Club ambacho tumeweza kukutajia. Golini atasimama Aishi Salum Manula, huku fullback namba 2 siku ya leo akicheza Shomari Kapombe, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, 4 ni Pascal Wawa, 5 ni Joshua Onyango, 6 ni Tadeo Lwanga, 8 ni Erasto Nyoni, 9 ni Kagere, 10 ni Larry Bwalya, 11 ni Clatous Chama na namba 7 ni Luis Jose Miquissone, huku wachezaji wa akiba wakiwepo golikipa namba 2 Beno Kakolanya, Gadiel Michael, mchezaji anayefahamika kwa jina la Peter Mduva, Mkude Jonas Nungunungu, Bernard Morrison, Chris Mugalu na Lokosa. Tuambie kwa upande wako, je, Simba wataweza kuvunja ile miiko ya kufungwa goli nyingi? Na kama unaamini Simba ataweza kuibuka na ushindi wa leo, tuambie katika session ya maoni, unatabiri vipi Simba ama matokeo ya mwisho ya mchezo wa Simba dhidi ya As Vita? Usiache kulike, kucomment na kushare video hii. Asante, bye bye.